Ndugu mtazamaji wa MBS TV popote pale ulipo, natumaini kabisa bado unaendelea kutuona. Hatua hii tumeenda kukutana na kiongozi ambaye ni LWANUSHA Melelwa Josue ambaye ameshiriki katika kanisa la Kadafe siku ya leo. Pia naye atakwenda kutuambia zumuni yake ilikuwa ni nini zaidi ya kushiriki katika kanisa la Kadafe siku ya leo. Atakwenda kutuambia peke yake. Kiongozi, jambo.
Jambo sana mtangazaji wa habari.
Tuambie zumuni ya siku ya leo kuingia katika kanisa la Kadafe.
Mimi ni Mkristo na wakati niko Mkristo nilijisikia kuwa nije kushiriki pamoja na ndugu zangu wa Kadafi tusikie neno la Mungu pamoja. Pamoja na hayo, wamenipa muda ili niweze kusalimia kanisa, na wakati niliposimama kusalimia kanisa, nimeshukuru sana kanisa kwa kazi wanaoifanya wa maombi. Kanisa wanaombea nchi yetu, kanisa wanaombea mahitaji mbalimbali ya kanisa. Kwa kweli bila maombi mwaka wa 2022 hatungeumaliza kwa amani, lakini kwa sababu ya maombi yao tumeshukuru Mungu. Haya yote mambo ya kuogopa vita haikupata nafasi. Mungu ameyasaidia na hivi tunaendelea kuishi kwa amani, na nimewasihi wasichoke, tuombe kila mara, sababu mambo ni mengi katika nchi yetu ya Kongo. Na pamoja na hayo, nimeona kwamba kuna mambo ingine ambayo inatuma watu wa kanisa au watu wa tarafa la Fizi, watu wa sekta ya Mutambala wanasahau mambo zingine. Utaona watu wanaenda par exemple kutoka juu ya njaa, watu wanatoka kwao wanaacha manyumba za manjanja, wanaenda ikaa kambini ili wangojee kupokea chakula. Na juu ya njaa kweli watu wanasema mambo mengi, na watu wanasahau kwamba njaa hatuwezi kukimbilia kungoja kupokea. Kitu inaweza tuma tu tukimize njaa ni kujitoa, kufanya kazi kwa pamoja. Tuna udongo mzuri sana, hatuhitaji kupata rutuba, tunapasha kulima, na tukilima sote njaa itakimbia. Na nimeona jambo lingine ni kwamba wakati unasema juu ya kulima, tunaacha tu wanawake walime, wanaume wanaacha kulima. Na wakati Mungu alipoumba mwanaume alisema si vema huyo mtu abaki peke yake, ni vizuri nimpatie msaidizi. Huyo msaidizi ndio mwanamke. Alors kwa leo sasa kazi yote ya shamba tunaachia mwanamke kuifanya, wanaume wanabaki kucheza ludo, kufanya kazi zingine, na wanasahau hata kusindikiza wamama shambani. Ndio nipenda niseme kwamba tukamate kazi yetu, tusirenverse equation. Kazi zote ni mwanamume anapaswa kukamata kipaumbele na mama aje nyuma, tusaidiane makazi. Na kwa hiyo tunaweza kuomba watu wote, wakaaji wote wa tarafa la Fizi, kwa kupiganisha hali ya njaa kwa siku za leo, tufanye kazi ya kulima. Wakati wa zamani hayati rais wetu Mobutu alikuwa anasema tulime shamba, kila mtu shamba 7, na alikuwa na kaimba kawimbo bilanga boni tukuluna bilanga sambo. Na wakati tulifanya hivyo ikatupatia moyo wa kusema kumbe tunapasha sote kulima. Hakuna kazi zozote tunaweza kuzifanya ingawa bila kulima. Unaweza kwenda ofisini, lakini ukirudi utahitaji kula. Unaweza kwenda kufanya kazi zingine zote, lakini utangoja upate chakula. Na kama chakula ipatikane, njaa inaingia na watu wanazofika. Na si vizuri kwetu hapa tuwe Baraka, tuwe kando kando ya Baraka, tuwe vijijini vyote. Ni vizuri kila mtu awe na shamba lake. Tusitegemee tu kwenda kununua msoko kufanya hivi na huko mkaaji wa tarafa la Fizi. Kwanza asili ya wakaaji wa Fizi, asili ya Wabembe, sikutegemea kupewa, sikutegemea kupokea. Tunategemea shamba. Kila mtu aende shambani kwake alime. Na nimependa kusisitiza kwamba wakati mama aisha choka, analima peke yake, ana wa vijana, wavulana. Wapi kunaandikwa mvulana hawezi kusaidia mama kazi? Wapi kunaandikwa kijana hawezi kusaidia mama kazi za shamba? Ni tusaidie wa mama kufanya kazi. Hata ukiwa msomi, wakati wa vacances, sema kwanza mama unaendaka wapi kushamba? Niende nikaone kusindikiza. Wakati mko wawili, watatu, wane, mnaleta kila mtu hata miogo 4, 5, 6. Mama atasikia msaada mkubwa kwake.
Kwa hiyo naomba wakaaji wote wa Fizi, wakaaji wote wa sekta ya Mtambala, Wakristo wote wafundishe watu kulima. Tufanye kazi ya kilimo ili njaa isikuwe miongoni mwetu. Wakati wa zamani hatukuwa tunakuwa na njaa, sababu watu wote walikuwa wanategemea shamba kwenda kulima na kufanya kazi zingine za kushamba. Ile ni jambo moja nipenda pia niwakumbushe. Na wakati watu wanalima, mazao ya kwanza ya shamba, iwe miogo, iwe maharagwe, iwe nini, wanaileta limbuko kukanisa. Na wakati wanauza, wanauzisha ile yote mambo. Ndio maana mama atapata pesa za kwenda kutoa sadaka sababu amefanya kazi ya shamba.
Na kwa kumalizia, kiongozi, diaspora nayo inakuja kununua sehemu kubwa, na pia wakaaji wa mji wa Baraka na tarafa nzima la Fizi wanakosa sehemu ya kulima. Labda wewe jambo hilo kwa diaspora unaweza kuambia nini?
Diaspora, sijui kama wale wa diaspora wanakuja kama ni watoto wa Fizi ama ni wengine, diaspora tu inakuja. Me kitu niliambia hata wa chef de groupement, si vema tukue wa shefu na watu wetu wakose nafasi ya kulima. Jambo la kwanza ni kugawanya mafasi ili kila mkaaji ahakikishe kwamba ana nafasi yake ya kulima ili aishi. Na si vema kwamba kama mkaaji ana nafasi yake mtu mwingine aje anyang'anye au auzishe ile nafasi ya watu kulima. Hapana. Kila mkaaji anapaswa kuhakikisha kwamba ana nafasi ambayo anapaswa kulima shamba lake na apate mavuno ili wa jamaa lake liishi kwa chakula. Sisi tunaishi kwa shamba, tunaishi kwa chakula ambayo inatoka shambani kwetu. Kama kuna diaspora inakuja kutafuta nafasi ya kulima, tutafute nafasi yenye iko vide, hakuna nafasi shamba ya mtu, kuna espace yenye haina magomvi mbalimbali. Ile sasa ndio wanaweza wakatizame pamoja na bunge ya mwingine, nasema hapa hakuna nafasi, ni nafasi inabakia ilikuwa ya serikali ama ilikuwa ya village ama ilikuwa ya nani, pale anaweza kupewa. Lakini ile fasi ya walimaji wakaaji wa mwingine eti muuzishe na wale watu wakose nafasi ya kulima, ile hatuwezi kukubaliana nayo, si jambo mzuri, ni jambo la kusaisha kabisa. Kama kunaweza kuonekana watu wa kusema watu walime ile wauzishe ile fasi, hapana, ile tunakataa. Ya mzuri ni kwamba diaspora ifike, na kama inapenda kulima atukatae, wapewe nafasi kwenye kuko nafasi nzuri, hakuna mtu mwenye anaweza kureklamini kwake pale wampatie. Nafasi ya kulima ya wakaaji wa mwingine ni nafasi ya wakaaji walime, juu njaa inakuja na shindo kubwa sana, na kukimbiza sharti kila mtu awe na shamba lake.
Asante sana, tunakushukuru kiongozi wa sekta ya Mutambala kwa hatua hiyo ambayo ulikwenda kuonesha watu kwa sababu ya kulima. Na hii ni MBC TV na inakushukuru na pia inakualika kwa mara nyingine tena.
Asante, shukrani kwenu.